Unabadilisha kila kitu upendavyo wewe. Gusa wanangu walio mbali, gusa mimi. Huu ugonjwa unaonitesa, haya maumivu yanayonitesa, Roho Mtakatifu wa uponyaji, Roho Mtakatifu wa ukombozi, Roho Mtakatifu wa ukombozi, Roho Mtakatifu wa uponyaji, nakusihi, gusa damu yangu, toa kansa, toa ukimwi, toa addiction, allergy, maumivu, udhaifu, magonjwa yote yale. Yesu, Yesu, Yesu. Sema naamini umeshafika. Sema kama kuna chochote kinachotatanisha katika afya yangu, katika mwili wangu, kinachonikalia, au kama kuna jini au mzimu au uchawi uliojiunganisha na viungo vyangu. Kwa wageni haturuhusu kufumba macho hapa. Tena wageni wote ambao mna wiki moja hapo msimame mbele hapa. Mgeni ambao umefika leo na wiki moja na siku tatu, simama kwa mbele. Sema ucha. Angalia mama anavyotapika, angalia anavyotapika huko. Angalia uchafu unaodondoka hapo. Ndio ujue shetani kazini. Uangalia anayotapika chini. Weka imani Yesu kutaka kushughulikia. Sema Yesu mwana wa Daudi, uchafu niliyomeza, vyakula nilivyokula, vinavyofunga maisha yangu, mauzo yangu, maendeleo yangu, afya yangu, vinavyochafua ndoa yangu, maumivu ya migongo, misukosuko, roho ya kutofanikiwa, sema popote katika mwili sumu ilipojikusanya, pepo kiziwi, pepo kipofu, popote alipo katika maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, alafu toa, usifumbe macho. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, alafu endelea kuomba, ili usifumbe macho. Angalia kwenye skrini, angalia mbele, hapa tuna mazingaombwe. Sema Yesu, walichonilisha, walichonilishwa kwenye ndoto, wachawi, majirani, mama mdogo, binamu, bibi, alichonilisha kibaya kimenipa presha, kimenipa sukari, kinaharibu ndoa yangu, kinaleta hasira. Unapoongea, ongea kutoka moyoni. Ongea kutoka wapi? Tuko pamoja? Sema kinachofunga maisha yangu chochote kile, nyama za wachawi, vyakula vya wachawi, out, come out, come out, come out, come out, yes out, yes out, come out, come out, yes out, come out, come out, out, by the blood of Jesus, in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sumu ya wachawi, vyakula vya wachawi, nguvu za giza, nyama za wachawi, mikosi, nuksi, kutofanikiwa, sema natapika kwa jina la Yesu, natapika kwa jina la Yesu, natapika kwa jina la Yesu, natapika kwa jina la Yesu. Sema jina la Yesu, kusanya sumu kwenye figo. Angalia mama, unajua kuongea, narudia. Narudia kila siku, wote wametoka kwenye dini asilimia nyingi, Waislamu, Pagani, Roma, Misri, kila kitu. Kwa hiyo unapokuja hapa, imani yako lazima iwe chini. Iko? Kwa sababu hujawahi kuona Mungu wako anafanya chochote. Kweli sio kweli? Kwa hiyo sasa unapokuja, imani yako kwanza, narudia hapa hatuna mazingaombwe. Si funga macho, si nini? Ufungue macho ili uone kama wewe unaweza kucheki unayokicheka. Mungu anachokifanya. Ili ujue Mungu yuko hai. Acha mazingaombwe yale kwenu. Amekuja sasa hivi, tunataka unabaki wewe unajiuliza kama mtu anakuongea mtu kutengeneza, huwezi kuitengeneza. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo weka imani. Sema pepo la kuharibu biashara. Pepo la kuharibu biashara. Roho ya kufunga mauzo. Roho ya kufunga promotion. Roho ya kufunga mauzo. Sema out. Out. Come out. Come out. Sema corona. Corona.
Takataka vyote vile kama sio vya Yesu na vitapika kwenye madhabahu hii. Sema kwa jina la Yesu, roho ya chuma ulete, roho ya kupoteza, roho ya kutawanya, sema popote ulipo, come out, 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 come out, out, flush out, flush out, flush out, flush out, flush out, come out, come out, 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 flush out, flush out, flush out, flush out, out. Sema dhambi yote ile inayoniandama, dhambi inayofunga maisha yangu, dhambi, sema jini iliyotumiwa, jini kutoka popote pale, jini inayofunga mauzo, inayofunga maisha yangu. Look here. Narudia. Unless unataka kuondoka hivyo hivyo. Na kama unajua nimekuja madhabahu ya Yesu, lazima ufunguliwe tu. Lazima ufunguliwe tu. Narudia. Neno langu mimi si aliweka mwenyewe. Ameweka kanituma. Sasa mimi nimesupply. Ukikuwa ni wewe, unataka unaacha. Unapoona huyo mama Kindi, ukisikia story yake anakwambia sina mama yenu eh? Anasema wanaweza walikufa miaka miwili, si ndio? Ugonjwa ule wa kwanza ukaua pili. Magonjwa yale yale. Na mfano yeye juzi alikuwa anahangaika. Sasa unapoona anasema roho ya kuwa ya hivi inagusa mtu mweleko na kutafuna nini? Ujue yenyewe ni dawa. Kwa sababu Yesu neno lake ni mti wa maji ya mshauri wa tabibu. Ndio maana madaktari mabingwa wako humu. Wamekuja neno wanaumwa. Kwa sababu hiyo wanatibu, Yesu anaponya. Sema Yesu mwana wa Daudi. Huo uchawi uliomeza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Acha kunyamaza, endelea kukemea.
Ni bora uwe na matokeo machache lakini yanayokamilika kuliko matokeo unataka uliketi hauwezi.
Endelea kukemea. Endelea kukemea. Endelea kukemea. Endelea kukemea. Endelea kukemea. Sema roho kutawanya biashara. Roho kutawanya mauzo. Ninauza hela sioni. Sema nakutapika sasa hivi. Huwa mgongoni. Angalia. Angalia mama anachomwaga. Unaposema hela kutawanya, unapouza, unasema nani? Unapouza, ukishakuwa umeuza. Unaweza kuuza mbwa ameuma, mbwa jana, mbwa yako ameuma mtu. Ukifanya hivi gari imegonga. Ukifanya hivi mtu anauma. Hiyo roho. Kwa madhabahu hii itaeleweka. Sema kama alifufuka kitaeleweka. Kama yuko hai ataeleweka. Alisema atakaokuwa nao, Yohana 14 mstari wa 21. Baba anasema, Baba, au atakaonipa au atakaokuwa nao mtajidhihirisha. Sema Yesu, jidhihirishe. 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 Roho kataliwa. Roho kataliwa. Roho kataliwa. Roho kataliwa na wateja. Roho kataliwa na fanya. Watu mlio nyuma kule wote tokeni, sogea mbele huko. Sogea kwanza spika hii ya mbele, ndio wote mlio kwa kule. Sema roho kataliwa. Alafu jamani, mbona mnajiongeza, hamnilipi. Lakini wajumbe wote wa shetani waliojiunganisha na mimi, lazima niondoke na nyota yangu. Lazima niondoke na riziki yangu kila siku. Sema yoyote yule, kaskazini, mashariki, magharibi, Yesu nisaidie. Aliyeshika nyota yangu, biashara yangu, magari yangu, shamba langu, ardhi yangu isiuzwe.
Usinunuliwe. Sema ni kasari. Kasari. Kasari wa mkono. Kasari wa mkono. Kasari wa mkono. Unaofunga maisha yako, unaofunga riziki yako, unaofunga magonjwa yako, unaleta magonjwa. Kasari, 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 kasari. Kasari kwa nguvu ya Mungu. Kasari. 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 Naona moto unashuka. Naona moto unashuka. Naona moto unashuka. Naona moto unashuka. Alafu dawa aliyonipa mama mkwe, aliyonipa mama mkwe, aliyonipa mama mkwe, dawa. Angalia, angalia. Hapo ndio kwamba neno ni uhai na uzima. Ndani ya neno kuna kweli. Mwambie ndani ya neno la Yesu kuna kweli, kuna uhakika. Yesu akiongea kila goti linapigwa na kila kinywa kinakiri kwamba Yesu ni Bwana. Sema dawa yote ile aliyonipa mama mkwe, jirani, baba mkwe, bibi au babu, inayovuruga maisha sasa na kupanda kibiashara na shuka tena. Sema hiyo dawa ilipojificha katika mwili au madawa niliyooga au mwili unawasha, sema natapika hiyo sumu, natapika hiyo dawa. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, na kamata kwenye koo yako, natapika hiyo dawa. Tapika hiyo dawa inayoharibu maisha. Tapika hiyo dawa inayoharibu maisha. Tapika hiyo dawa kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Kila sehemu. Roho Mtakatifu na moto. Roho Mtakatifu anatia moto. Roho Mtakatifu anatia moto. Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sema Yesu, Yesu, walichonipa kwenye giza naomba kimulike. Familia yetu hawaolewagi, wakisoma waajiriwi, mimi lazima niwe special. Sema Yesu nisaidie. Nyosha mkono hivi. Sema mkono huu ni mkono wa Bwana Yesu, mkono wa Mwenyezi Mungu, ni mkono wa Mtume Dr. Wilbard Mpapi, sio mkono wangu tena. Sema ni msafi. Figo, ini, kwenye damu, kwenye tumbo, palipo na uvimbe, palipo na sumu, palipo na jini, palipo na uchawi, unavuruga mume wangu, unavuruga mke wangu, unaleta mateso. Sema popote ulipo, kwa jina la Yesu. Angalia, sema kwa jina la Yesu, natapika vyote kwa Yesu. Usipige koo, unagusa pale wageni, unagusa kwenye koo. Weka mkono, mwangalie wenzako wanafanya nini. Kama pale kwenye koo. Kama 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 kwenye koo. Kila sumu, kila kitu kibaya kilicho mwilini mwako, mizimu ya familia, sema wewe mzimu, mzimu kwenye familia, unaotesa familia, sema natapika sasa hivi. Wewe mzimu, natapika sasa hivi na kazi zako na shughuli zako katika maisha yangu, natapika sasa hivi. Out! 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 Mizimu mlichoninywesha, mlichonilisha, mizimu, sema nakitapika kwa jina la Yesu, nakitapika kwa jina la Yesu. Tabia yote ile mbaya ya polisi ya mama, tabia mbaya yote ya polisi ya baba, tabia mbaya yote ya polisi ya mama, sema mambo yote ninayofanya yasiyompendeza Mungu ni shetani. Kwa hiyo chochote kile ninachokifanya kisichonipendeza mimi au mimi nakipenda, Mungu akipendi, sema ni shetani. Kwa jina la Yesu, sema nakiunguza, naunguza, naunguza, naunguza. Sipiti ya sema roho ya uzinzi, roho ya ukahaba. Unamuona mkono.
Nilinda. Majini toka. Mizimu toka. Majini toka. Mizimu toka. Majini toka. Angalia neno la Mungu, anaposema neno la Mungu ni moto. Unaona kinacho jasho linalotoka. Ukisoma Yeremia 23:29, anasema neno langu ni kama moto na nyundo ivunjaye mawe. Yeremia Kumbukumbu la Torati 4:24 inasema Mungu wangu ni moto ulao na ni Mungu mwenye wivu. Sasa neno la Mungu linakuwa hai kama ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nakwambia kazi ya Mungu yuko hapo Mlangira. Ni kwamba kazi ya Mungu haisomewi. Neno unaweza ukasoma. Sasa mimi nakuuliza ni wapi Yesu hapa aliposema mtakapoomba watu watatapika? Kwa sababu anayeniongoza wewe muone. Sasa na mimi ni kurasa gani kwamba Yesu aliomba watu wakatapika? Haipo. Bila anasema kazi ninayofanya mimi na ninyi mtafanya. Kwa hiyo utafanya chochote bila yeye. Bila Yesu kuna chochote kile. Lakini sasa hakuna chuo cha kufundisha kwamba mtu mtaka atapike, ukisoma Bible Knowledge, usifunua hapa, ukitaka mtu atapike au apone mgongo, utasoma kurasa hivi. Maana wenzako magezi mtu. Roho Mtakatifu atawafundisha, atakukumbusha. Sema Roho Mtakatifu, mwalimu wa walimu, nifundishe kuomba. Warumi 8:26-28 inasema kwa kuwa sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuombea hadi kuugua. Sema Roho Mtakatifu uliye ndani ya mtume, maana hata yeye hawezi kuomba mpaka wewe uwe ndani mwake. Sema tunayoshuhudia haya ni wewe. Sema uchawi wowote ule, wachawi wa Kiseke, wachawi wa Kiseke. Angalia, nasema wachawi wa Kiseke, angalia wa Kiseke, angalia Kiseke. Ni neno lenye uhai na uzima. Kwa sababu anasema ulituma neno, Zaburi ya 119 mstari wa 20. Ulituma likafanya kazi. Sasa unaona Kiseke, angalia. Uchawi wa Kiseke, wachawi wa Kiseke, wachawi na Manoro, wachawi wa Pasia. Sema wachawi wa Nyamanoro, wachawi wa Pasiasi, wachawi wa Kiseke, wachawi wa Ilemela, wachawi wa Kisaga. Angalia, angalia, uchawi wa Kisaga. Nasema kwa damu ya Yesu tapika utoisha. Uchawi wa Igoma wa Kisesa, uchawi wa Igombe, come out, out, come out, out, come out, flush out, out. Sema ulipo sumu yote ile ilipojikusanya katika mwili wangu, sumu ilipojikusanya, uchawi ulipojificha kwenye damu, Yesu nitetee. Ulisema njoni kwangu wote wenye kulemewa na mzigo, nami nitakupumzisha. Sema uchawi unaosababisha kiu ya pombe, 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 pombe. Sema uchawi uwe ni wa Musoma, uwe ni wa Ukerewe, uwe ni wa Majini, uwe ni wa chini ya bahari, uwe ni wa India, uwe ni wa Warabuni, chochote kilicho mwilini mwangu kinachoharibu maisha yangu, kinachofunga maisha yangu, sema come out, come out, come out, come out, come out. Inabidi unielewe. Hujajua kwa nini leo nimekwambia mtamuona Yesu. Kwa sababu nataka urudi kwenye position yako ambayo Mungu alikupangia. Sio wanadamu wanakupangia. Nataka urudi kwenye mauzo yako ambayo Mungu alikupangia. Nataka urudi kwa mchumba wako, mume wako Mungu alikupangia. Kama ulikuwa waziri, wewe waziri. Usidanganye.
Kama wewe fanya kitu ya kwako, Mungu anakujua. Nataka kazi waliokupangia Mungu alikupangia, sio mwanadamu. Unafanya hivi unahangaika kwa sababu ya kazi ambayo umepangiwa na mwanadamu. Mimi nataka uende ambapo Mungu amekupangia. Nini? Hakuwaogopa, alitetea. Nimeponywa na Yesu. Mimi najua nilikuwa kipofu na sasa naona. Hakuogopa watu wa dini. Na mimi najua atakutana na mchungaji wangu unayemwogopa huyo, mtume wangu, nabii wangu, atakaponioji sitakuonea aibu, bali nitataja muda wote kwamba ni wewe umenitendea haya. Yesu nipiganie, Yesu nitawale, kwa jina lako nitakutumikia, nitakutangaza. Asante Yesu. Mpigie Mungu makofi. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Come out today. Thank God.